Kwa sasa wimbo katika sekta ya utalii ni mmoja tu, kufikia lengo la kuwa na watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025 na mapato ya utalii kufikia dola za Kimarekani bilioni 6 kwa mwaka. Wakiwa jijini Arusha chini ya mwamvuli wa Bodi ya Utalii nchini TTB, jopo hilo limekutana na taasisi zote za uhifadhi nchini na kufikia makubaliano ya kushirikiana katika kutangaza utalii wa Tanzania kwa kutumia teknolojia ya mtandao, kwa lugha ya Kimombo virtual tourism.
Tunaamini kwamba kupitia teknolojia hiyo watalii ambao kwa muda huu, hasa katika hiki kipindi cha COVID-19, ambao wanashindwa kusafiri kutoka nchi zao kuja Tanzania kujionea maajabu ya Tanzania, basi wataweza kujionea vivutio tulivyonavyo kwa njia ya mtandao.
Tunaamini kwa kutumia teknolojia ambayo wame introduce inaweza kufikia watalii wengi sana zaidi duniani kwa sababu wana association nyingi za zoo duniani ambazo zina wanaofuatilia katika kupitia social media zao ni wengi sana.
Sisi kama Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro tunaifurahia sana fursa hii kwa sababu tayari tulishalianza swala hili la kufanya live streaming kwa kufanya virtual tourism, ambapo tulitumia kama mkakati wakati wa COVID, lakini baada ya COVID, ili kuwafikia wale watu ambao wanashindwa kufikia maeneo yetu.
Tunapenda tu pia kuchukua fursa hii kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kuwashukuru TTB kwa kuweza kutafuta wadau ambao wanakuja na vionjo mbalimbali vya kutangaza vivutio vyetu na ili tuweze kufikia malengo ya kupata wageni milioni 5.
Kiongozi wa jopo hilo Radana Dungelova anazungumziaje makubaliano hayo?
I hope we as an institution which aims to protect biodiversity globally, we can make a strong partnership with our colleagues here in Tanzania and make huge connection between conservation and newest technologies.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV, saa 1.